Kuna hichi kisa nimekikuta kwenye channel moja ya wapenzi ni wanandoa. Mmoja ni Mnigeria, mwingine ni Mmarekani. Mwanaume ni Mnigeria na huyo mwanamke ni Mmarekani. Sasa hawa tangu waoane ni miaka 4 sasa, na kama unavyojua miaka 4 kiafrika Afrika hamjapata watoto. People should ask you, shida ni nini? Kiafrika kabisa mmeoana ndani ya miaka 4 hamjapata watoto, ni lazima watu waulize shida ni nini, kwa sababu ndio mila zetu. Ila kwa wenzetu wa magharibi hiyo haina shida, kwa sababu ugumu wa maisha kwao ni mkubwa sana. Wenzetu wanaishi maisha magumu sana. Nikisema wenzetu wanaishi maisha magumu, ni lazima unielewe, kwa sababu kwa wenzetu maisha wameshatoa kwenye kwamba maisha sio jamii collectively, maisha ni binafsi. La kwako ni la kwako, la kwako ni la kwako. Maana yake kwamba huwezi kumshirikisha mjomba, shangazi, bibi au babu. Unadili na matatizo yako wewe mwenyewe. Ndio maana kwa wenzetu issue ya kujinyonga, ugumu wa maisha iko juu sana. Na sio kujinyonga, basically wenzetu wanapenda kujiua kwa bunduki zaidi. Yaani side. Yaani kujiua kwa wenzetu iko juu sana. Na this issue hawapendi kuhubiri kwenye media zao kama tunapenda, kwa wale tunaopenda kufuatilia media zao. Ila kwa sababu dunia ishahamia kwenye ma social media, ndo they are breaking out right now kwamba issue ya kujiua kwa wenzetu iko juu. Iko juu kwa nini? Kwa sababu when you have a problem, it's yours. You cannot discuss with nobody. Tatizo lako ni la kwako. So hali kama hii ndio imefanya wenzetu maisha kwao yawe magumu. Sio yale tunayoona kwenye TV, yale sio maisha yao. Yale ni maigizo. Yaani unachokiona kwenye TV ndio kama akina Zuchu, akina Diamond, maisha ya kibrand brand. That's not real life. Real life western ni ngumu sana. Diaspora kila siku tunawasikiaga wanavyoongea, maisha kwa wenzetu ni very animosity, ni ya kinyama sana. Tofauti na Afrika. Afrika ukiwa na tatizo utamshirikisha bibi, mjomba, shangazi. Yani we are so social. Afrika si bado tuko na ile social, especially nizungumzie Tanzania kwa sababu sitaki kusema Afrika. Kuna Waafrika wengine they are very westernized, wako westernized sana, lakini sisi wa Tanzania bado ule ujamaa haujaisha, bado ile bonde ya kijamaa kwamba tatizo langu nitamshirikisha shangazi, marafiki, kuna ile bado kuna ile bonde ya ubinadamu bado haijaondoka vizuri. So hii kidogo inafanya binadamu tunazidi kuyapenda maisha, lakini kwa wenzetu ni mbaya sana. Na ile system ya ugumu wa maisha pia wameshaileta huku kwetu, kwa sababu imagine hata mimi mwenyewe niko kwenye 30 kwenda, niko kwenye 30 kwenda 40, sijaingia kwenye mahusiano. Kwa nini? Sina uchumi, sina hela, kwa sababu western system imeshaingia katika maisha yetu ya Kiafrika. Lakini zamani hizo kabla magharibi hawajaja huku kwetu, ilikuwa kijana ukishapevuka ni lazima uoe na immediately muanze kuzalisha watoto, kwa sababu kipindi cha zamani ilikuwa mimi kama mimi ni mali ya jamii, sio mali yangu mimi mwenyewe. Manake nini? Mimi ninaoa kwa sababu jamii inahitaji watu, sio kwamba naoa kwa sababu naamua. No, system ya jamii ya zamani kwamba unapofika umri fulani naturally lazima utaoa na utakuwa na watoto. It was a system. Na swala la chakula sijui nini, in those days uchumi ulikuwa ni mali ya jamii, sio sasa hivi. Uchumi ni mali ya watu wachache wako sehemu, they control everything. Unajua kuna kitu watu hawajui kwamba ugumu, kuna watu hawajui kuna kitu kinaitwa geopolitics. Nitakupa kidogo mfano kidogo tu. Geopolitics maana yake nini? Mali zilizo ndani ya nchi yako wewe huzicontrol, ila kuna watu wako huko wana control bei ya mali zilizo ndani ya nchi yako. Mfano mzuri tu, nataka nikupe mfano kidogo kama sijaenda mbali. Ni ugomvi wa Urusi. Urusi na mali zake anawekewa price tag. Hichi ndicho kinachoendelea duniani. Kwa hiyo ugumu wa maisha umetengenezwa na watu. Hili ni somo lingine tutakuja kuzungumza huko mbeleni. Twende kwa wakina Mbochi, huyu Mbochi, huyu Kanuthia wa Nigeria na huyu Poko wa Marekani.
Kuna kitu interesting sana hapa wanakidiscuss, nimekipenda, na nitaweka link ya hii video yao kwa Kiingereza kama mtu unajua Kiingereza ili uwasikilize mwenyewe. Lakini so far ngoja ni break down kwa Kiswahili nilichokistudy kwenye hii video. Ni hivi. Huyu jamaa ameanza kujitetea kwa nini hawana mtoto mpaka sasa hivi. Yeye jamaa amesema kwamba kwanza anarudi kwenye historia yao nyumbani, magumu aliyopitia, aliyoyashuhudia katika familia yao, kwa hataki na yeye ayapitie. Akatoa mfano kwamba kwa bibi yake mzaa mama yake walizaliwa 8, na wote 8 hakuna cha maana walichokifanya zaidi ya kuteseka tu. It's good, nimependa hapo pia, ni mfano mzuri. Hata mimi mwenyewe naangalia katika familia yetu jinsi tulivyopitia, nisingependa tupite maisha yale. Everybody must learn from their society. Lazima ujifunze katika jamii yako, na siku zote faida ya shule ni kuimprove jamii yako. Hicho kitu kila mmoja anakijua. Kwa hiyo huyu Mnigeria cha kwanza kabisa anachodai kwamba kwa ugumu wa maisha waliopitia kipindi katika jamii yao walivyozaliwa wengi. Kwa nilichojifunza kwa huyu Mnigeria ni kwamba shida kubwa inayomfanya asiwe na mtoto mpaka sasa hivi ni umaskini. Kwa sababu kwanza ametoa siri moja ambayo Kiafrika ni aibu kwake. Kiafrika, nasema Kiafrika. Kasema wameoana alafu akaenda kuishi ukweni. Imagine. Yaani wameoana akaenda kuishi kwa dem, tena kwenye chumba cha dem ndani ya nyumba ya wazazi wa huyo dem. Pata hiyo picha. Kwa huyu Nganuthia alikuwa anaishi ukweni. Huyo ni Nganuthia kabisa. Kiafrika hiyo kitu haipo. Huwezi kuwaza kuwa na mwanamke wewe mwenyewe hujiwezi. Hicho kitu hata wazee wa zamani walikuwa hawakubali. If you cannot produce nothing in a society, huwezi kupewa mwanamke. Kwa number one, huyu Nganuthia alichokifanya ni kuwa na mwanamke kabla yeye mwenyewe hajajiweza. Kwa sababu unapokwenda kuishi ukweni, maana yake wewe hujiwezi. Utawazaje mwanamke wewe? Wewe hujiwezi mwenyewe bro. Kwa hiyo ni mistake number one ya huyu Mnigeria. Sawa, amekutana na huyu mwanamke. Of course, hapa nitakuja kuambia kwa nini huyu mwanamke huyu Mnigeria alienda kuishi ukweni. Hapa ni mambo ya culture, mambo ya mila sasa hapa, mambo ya utamaduni. Maana demu alikuwa na kazi, anafanya kazi, ya anatafuta lambistic, mtu lambistic anaweza, unajua wanawake wa sasa hivi wanapenda kumpata mtu ambaye wanaweza wakamkalia. Kwa hiyo huyu Mnigeria naye ni mgeni Marekani. Unaona eh? Na hii ni njia ya wageni wengi wakifika Marekani kwamba njia ya mahusiano wanapata kibali cha kuishi. Okay, hii tuachane nayo. Lakini basically ndio njia ya immigrant wengi ndani ya nchi ya Marekani wanayotumiaga kuishi. Na hii pia wanawake wa Kimarekani wanapenda kuitumia ili kupata wanaume kirahisi, kwa sababu wanaume ni shida duniani all of hii kwa magharibi, especially kwa magharibi, kwa sababu jamii yao wameshaiharibu. Kwa hiyo nadhani huyu mwanamke naye alipata mwanaume wa bei rahisi. This is the point basically. Kwa mtu yeyote ambaye anajua masuala ya hawa immigrant, anajua kabisa hapa target ilikuwa mwanamke amepata na mwanaume amepata. Lakini Nganuthia, shida kubwa ya huyu Nganuthia wa Nigeria, mimi nilichompenda ni kwamba akajitetea vizuri. Kajitetea vizuri kwamba umaskini ndio umemfanya mpaka sasa hivi hana watoto, kwa sababu background yake anaangalia nyumbani jinsi walivyokuwa wanateseka, kwa sababu shida ilikuwa ni kipato. Manake kitu nilichompenda Nganuthia, Nganuthia angekuwa na hela right away lazima angekuwa ashakuwa na watoto. Sasa turudi kwenye hii poko ya Marekani hii ya kike, yenyewe imesema nini? Kwa sababu wote walikuwa wanapewa comments kwamba ndani ya miaka 4 mpaka sasa hivi mbona hamjawa na watoto? Hii poko ya Marekani kwanza imesema yenyewe ilivyolelewa, imelelewa kwamba ilikuwa inawaza, ilikuwa ni career driven. Career driven manake alikuwa anawaza nisome, niwe na kazi nzuri, na ndio maisha ya magharibi. Maisha ya magharibi wanawaza zaidi mafanikio ya kiuchumi, financial success, lakini social success huwa kwa maisha ya magharibi huwa hawawazi hata kidogo. Kwa hiyo huyu poko wa Marekani yeye Kaeleza vizuri, kasema ukweli kabisa kwamba mimi sikuwahi kuwaza masuala ya watoto. Mimi cha kwanza kabisa nilikuwa nawaza, I was a career driven. Nilikuwa nawaza nisome, nipate kazi yangu nzuri. Yaani makuzi yake sasa huyo demo anavyodai. Asome, apate kazi, ajiestablish yeye kama yeye, to establish myself. Yaani ndio ile self-made millionaire boss. Unajua ile mambo ya haki sawa, yaani ule mwanamke naye hawe nacho. Yaani nimemwelewa yule vizuri sana kwamba ule umangaribi kwamba na yeye anatakiwa awe na cha kwake, asiwe tegemezi. You see? Yaani ukimsikiliza yule utamuelewa vizuri sana kwamba hakuwahi kuwaza kwamba masuala ya mtoto na nini. Cha kwanza kabisa ni she was a career driven, afanikiwe yeye kama yeye kwanza, alafu cha pili aweze kuolewa, alafu kwenye ndoa sasa alichokuwa anawaza ni to enjoy life, kutengeneza yale mahusiano ambayo ni strong relation, to enjoy life. Masuala ya watoto sio sana. Kwa hiyo nilicho study kwa huyu mbochi wa Marekani kwamba hata kama Nganuthi angekuwa na hela alafu akamuoa huyu mbochi, huyu mbochi akaenda kwake, bado Nganuthi asingepata watoto, kwa sababu bado demu angemsumbua kwamba no, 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 kids, nah, nah, I'm not ready yet. Mi bado napambania ndoto zangu. Kuna hichi kitu wanawake wanapenda kukitumia kwamba napambania ndoto zangu, so mimi bado bana. Kwa hiyo kimsingi kabisa huyu jamaa hata angekuwa na hela alafu akaona na huyu dem, bado watoto wasingepata. Maana dem amelelewa katika utamaduni wake kwamba inatakiwa na wewe ufanikiwe, sio uolewe tu uanze kuzalishwa, no. Kwa hiyo hii mentality dem amelelewa nayo kwamba swala la wewe kuolewa na kuzaa hiyo aje, you gotta be boss as well, you gotta, you see. Kwa hiyo kuna kitu hapa Nganuthi haelewi kwa huyu mwanamke kwamba issue ya huyo na mwanamke kaweka wazi kwamba mimi sio kama wewe kwamba mimi nimelelewa kwenye familia kubwa wengi na nini, no, ni familia kwenye familia ya kawaida nini, lakini mimi zaidi nilikuwa nawaza kazi kwanza. Nikishafanikiwa katika kazi, nikiolewa, nawaza to establish a good relation, a relation which will give me happiness. Yani nawaza furaha zaidi. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na mwanamke wa Kiafrika ambaye anajua. Unajua mwanamke wa Kiafrika hata akiwa na hela, sawa, sikatai umemwoa mwanamke wa Kiafrika ana hela, lakini anajua immediate lazima ni, yani lazima niwe na watoto. Yani hiyo mentality ya mwanamke wa Kiafrika kuwa na mtoto ipo. Ya, wako wale wachache wenye zile mila za kizungu, hatukatai, sikatai, wapo, lakini they are very few. Lakini an African woman bado ana ile mentality kwamba lazima nijenge mji wa kuzaa. Kwa huyu demu wa Marekani, yeye imani yake ni kwamba kuenjoy life sio kuwa na watoto. Yani it's not big deal kuwa na watoto ili kuenjoy life. Cha kwanza ni kuestablish yale mahusiano ambayo ni mazuri, sijui nisemeje, lakini nimemwelewa kwamba kwake swala la watoto halikuwa priority. Kaeka hicho kitu, having kids was not my priority. Kasema kabisa hicho kitu. Kwa hiyo nilichokinoti hapa kwa huyu mwanamke ni kwamba hata kama angekuwa na hela huyu jamaa bado watoto asinge, hakuna huyu mwanamke asingezaa. Na huyu jamaa ni it's like a maisha kidogo hapa, hii dunia ilivyo. Unajua kuna kitu watu hawajui. Tuongee vizuri kidogo hapa kuhusu ugumu wa maisha, kwa sababu wote tunapitia. Ndugu, nataka nikwambie kitu kimoja, nataka nikupe picha kidogo. Ndugu, hii dunia kwa imani, kama unaamini ninavyoamini kwamba Mungu aliiumba, chakula hakijawahi kuwa kidogo kushinda binadamu. Yaani kwamba chakula ulimwengu umetindikiwa chakula. No, ni mfumo wa uendeshaji wa hii dunia kwamba watu wanaicontrol hii dunia na kutengeneza haya matatizo kwa faida yao wanavyojua wao wenyewe. Nitakupa mfano mzuri. Leo unapanda daladala asubuhi, unalipa nauli tuseme shilingi 400. Kesho unaamka asubuhi unapanda daladala ile, unaambiwa nauli ni 500. Unauliza, unaambiwa mafuta yamepanda bei. Unauliza huko yanakochimbwa yamepungua? No, it's all about politics. Ni siasa. Huko yanakotoka mafuta ni kama maji. Maji hayajawahi kupungua huku duniani, na the same fuel haijawahi kupungua, ila kinachofanya maisha yanakuwa yalivyo Ni kitu kinaitwa politics, siasa. Leo Urusi na Saudi Arabia wataamka watasema tunapunguza uzalishaji wa mafuta ili tupandishe bei. Why? Because of stupid America. Kwa hiyo my big point is ugumu wa maisha ni siasa za duniani tu. Kwa hiyo kama kuna mtu anajua elimu ya kitu kinaitwa geopolitics, utaelewa. Na nikirudi nyuma kidogo, narudi nyuma kabisa katika historia. Katika historia ni kwamba wakati jamii, yani raia alikuwa ni mali ya jamii, kulikuwa hamna shida. Kulikuwa hamna shida ya chakula, watu walikuwa wanazaana, wanakuwa and all kind of that stuff. Lakini ulimwengu umefikia sehemu kwamba kuna kipande kidogo cha ulimwengu kina control ulimwengu mwingine. Huwezi kuuza mali yako mpaka nchi fulani iamue, mpaka kipande fulani cha dunia kiamue. Anyway, kwa mwenye elimu ya geopolitics anaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo swala la matatizo tunayoyahubiri huku duniani ni people's system create. Kwa hiyo matatizo ya duniani yametengenezwa na wanadamu. Nadhani tuelewane hilo kwanza. So ukishajua kwamba matatizo ya duniani yametengenezwa na watu, unatakiwa ujiadjust mwenyewe uishije huku duniani na wewe usiteseke. That's the plan. Okay, tusirush ya maisha, lakini unapotaka kujaji jambo you have to know the history. Hamna judgment nzuri kama kulijua jambo from the history point. Ukijua from the historia ya jambo ndio utaweza kulihukumu vizuri. I love that.